Kuweni na matumaini, kuweni na imani, msikate tamaa. Haya maisha tunayoishi sio matakwa ya Mungu, wala hatustahili. Msikate tamaa hata kama tunapitia maumivu kwa kiwango gani. Nendeni mkajiandae, tumalize uchaguzi wa serikali za mitaa. Hata kama wanajiandaa kwa ushenzi mwingine 2025, tutakutana sasa na sisi vichwa vibovu, labda watatuweza kwa risasi. Kwa nini? Lakini simeandikwa ukiua kwa risasi utakufa kwa nini? Ukiua kwa mkuki utakufa na nini? Kwa wajue hilo. And a good thing ni kwamba siku hizi laana za siku hizi, ukimtendea mtu laana, si ndio eh? Ukimtendea dhambi, hizi laana za siku hizi sio kwamba zinafuata mababu na mababu. Ukifanya wewe, tunahesabu miaka miwili mitatu inakukuta, afu tunajua. Kwani si kuna watu wamefanya hivyo na wamekutana nayo? Au mpaka tuseme mwambieni na yeye pia asifanye, tukipiga magoti na yeye anaenda. Peoples, hakuna mpaka Iringa tumeelewana. Mko tayari kuendelea kutuamini? Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Endeleeni kutuamini, endeleeni kushiriki shughuli zetu mbalimbali. Sisi kama viongozi wenu tunapitia maumivu mengi, lakini tukikaa tukatafakari, tukaona simu zenu, tukaona namna ambavyo mnasikitika, huwa tunaamka, tunafuta vumbi, tunaendeleza mapambano. Msituvunje moyo pia. Tunahitaji muendelee kutusapoti. Tunajua kwamba chama hiki ni cha kikombozi. Mwalimu Nyerere wakati anakomboa taifa hili alisaidiana na wakulima, alisaidiana na wafugaji, alisaidiana na wafanyabiashara. Polisi wa wakoloni hawakumsaidia Nyerere, usalama wa ukoloni hawakumsaidia Nyerere, wala TAKUKURU wa ukoloni hawakumsaidia Nyerere. Hatuhitaji msaada wa polisi, usalama wa taifa, tunahitaji msaada wenu. You people, you people, tunahitaji nyinyi. Tunahitaji nini? Hakuna nguvu yoyote, hakuna risasi ilishawahi kushinda nguvu ya umma. No. Hakuna risasi wala kifaru wala bunduki wala mabomu yaliwahi kushinda nguvu ya umma. Hatuna shida na jeshi la polisi, hatuna shida na usalama, hatuna shida na mtu yeyote na mtawala yoyote, ila tunataka kila mtu atekeleze wajibu wake kwa nafasi yake, tusikanyagane. That's what we need. Kwa sababu tukizungumza kuhusu maslahi nchi hii, tunazungumza na maslahi ya kila mtu, maslahi ya kila raia. Uwe ni mtumishi wa umma, uwe sio mtumishi wa umma, wote tunaumia. Leo tunazungumza na nyinyi watumishi wa umma, wana kitu kinaitwa kikokotoo, wanalia usiku na mchana. Unakutana na RPC aliyestaafu, alikuwa anakupiga virungu, anakukamata. Baada ya hapo anaanza kutembea na bahasha usiku na mchana, hawamlipi mafao yake. Wanasema jamani, Chadema tusaidieni. Unaangalia unasema mshikaji, unakumbuka yale matendo yale? Eh? Tunaambizana kwamba si tumekubaliana siku hizi ukitenda dhambi laana unadhani inachukua muda mrefu? Chap sana hii hapa. Yaani wewe ukigonga inakusubiri nakwambia karibu, baada ya hapo inagongea toka nje. Biashara imekata. Peoples. Ndugu zangu watu wa Iringa, niwashukuru sana. Kipekee kabisa mwenyekiti wa wilaya ameeleza kwamba anawashukuru, na mimi kwa niaba ya chama niwashukuru wadau wote ambao umeendelea kutusapoti. Msichoke kutusapoti. Naona vyombo hivi, magari yako barabarani, tutafanya hivyo, tutakuja kwenu mara Msituhukumu kwa sababu ya wale ambao walikuwa na sisi wakaondoka. Hapana, wale watakutana na laana yao huko. Sisi mtuamini na tufanye kazi na sisi. Msituhukumu kwa historia ya wengine, la hasha. Tupeni imani tuliyoko leo, endeleeni kutunga mkono, senti zenu, 200 zenu, tuendelee kufanya kampeni. Hakuna mtu anayekusanya michango yenu ili apelekee sukari watoto wake, ni kwa ajili ya kufacilitate mikutano tufanye kila mahali. Niwepo leo, kesho nitakuwepo Kitwiru, nitakuwepo Frelimo, nitakuwepo kila mahali ambako tutaweza kufanya kampeni na watu wakatusikia. Tuna siku 7 ambazo hao mainterahamwe wameweza kutuwekea, wakati chaguzi za 2019 zilikuwa siku 14, chaguzi za 2014 zilikuwa siku 14, ila sasa hivi kwa sababu wanajua kwamba wakitoa siku nyingi za kampeni hawana cha kuzungumza, wakapunguza siku zimekuwa 7 ili tushindwe kuzungumza na kuwafikia Watanzania maeneo mengi. Hawa mainterahamwe hawafanyi kwamba wamekosea, they know what they are doing, wanajua wanachokifanya. Siku 7 zitoshe. Maeneo ambayo tutakwenda fine, maeneo ambayo tutashindwa tutaweza, makamanda wetu wako kila mahali, watafanya mikutano na tutaweza kufanikiwa. Ujumbe wangu wa mwisho, wa mwisho kabisa, niombe TAKUKURU na vyombo vya habari mnisikie, niombe TAKUKURU, fanyeni kazi yenu. Inaumiza sana kama kweli tunatoa ushahidi na hakuna hatua zinazochukuliwa, hakuna hatua zinazochukuliwa. Nchi hii ikiingia kwenye machafuko, nyinyi mnapaswa kuwajibika moja kwa moja. Fanyeni kazi yenu, msimuonee mtu. Ushahidi mtakaopata, hatuwafundishi. Utaalamu mlio nao